Na ile sura ya 28 na mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanatufundisha na kutukumbusha kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa hiyo maandiko yanaenda kutufundisha kwamba wale waovu ndio watu wenye kukimbia kimbia, lakini na sisi tutawafuatilia. Haleluya, haleluya,
Amen. Haleluya. Amen. Dereva, dereva, nishushe hapo.
Haleluya! Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Oh, Bwana, Bwana.
Mbona kama sikuelewi elewi hivi? Haya, mmeo yuko wapi?
Hayupo.
Nina bahati sana.
Kwa nini?
Nimekuja na polisi kulikamata.
Mapolisi wako wapi?
Wako huko nje.
Baba, kwani amekufanya nini?
Mamangu liliniteka likaniwekea bunduki kichwani. Likao linajikuta lambo lenyewe. Lina bahati sijalikuta, ningelitweka ndani.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini usio unapenda kujichukulia maamuzi bila kunishirikisha. Kumbuka hapa ni nyumbani kwangu, alafu unakuja na polisi bila hata kuniambia. Na yule pale mimi ni mume wangu. Mambo mengine baba tu tunamaliza kifamilia.
Kifamilia? Yaani kifamilia mbele ya bunduki mamangu? Kwanza bunduki yenyewe hainaga cha familia. Ikishafyatuka ni fyu.
Sawa baba, mume wangu hayupo, basi nenda nyumbani.
Barikiwe wana wa Mungu.
Unanifukuza sasa?
Hey, baba.
Master. Tayari tumefanikiwa kumkamata huyu mhaini.
Safi sana. Sasa mpelekeni pale chimbo. Alafu jambo la kwanza hakikisheni ametoa memory card. Alafu mumtunze vema kabisa. Kuna kazi anahitajika kuwajibika nayo.
Sawa, umeeleweka master.
Aquino,
Yes, Muli.
kuna habari nzito sana nataka nikupe.
Habari gani?
Yaani kuna kitu hakiko sawa kwako binti yangu.
Baba, niwe sawa nisiwe sawa wewe kuhusu. Naomba uende nyumbani. We mzee, ni kitu gani unaelewi? Hem, twende nikusindikize. Twende, twende, twende. Nyanyuka, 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 twende, twende, twende.
Sawa, nimekuelewa.
Oya mwanangu, simetoka kwa bibie pale, si ndio mara tu akaingia Aquino, bado kidogo tu atoe nishai ukwambia.
Huyo Aquino amekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu.
Nashangaa wewe unamchelewesha wakati tunaweza kumuua kirahisi tu kupitia mkewe. Maana mkewe sasa hivi ameshakuwa teja. Kwa chochote atakachomwamuru ndicho atakachofanya.
Inabidi tumuondoe kwa sababu Dante ndo hivyo, ameshanichezea mchezo mchafu. Wasiwasi wangu ile memory card ikirudi mikononi mwa Aquino, basi anakwenda kushinda, na akishinda mimi ndo napotea mazima.
Ila Dante nilikuwa na wasiwasi naye, kale kajamaa kale kasnichi.
Master. Tushamfikisha hapa chimbo. Kwa hiyo vipi, unakuja saa ngapi?
Sasa hivi muda umeshakwenda. So nyie endeleeni kumshikilia, mimi nitakuja kesho asubuhi.
Sawa master.
Ila hakikisheni anawapatia memory card.
Ah, usijali master, limeisha hilo.
Sikia we Dante, ni mwenzako mikono yangu ishachoka kabisa kupiga. Hivyo kabla sijakupiga na kuomba nipatie memory card kwa amani kabisa.
Mimi jamani, mnanionea bure tu. Hiyo memory card Dante,
unajua kuwa Skoba, unaongea sana bwana.
Kwa hiyo wewe unatoa memory card ya utoi?
Atoa baba. Atoa. Atoa mzee, atoa.
Sikiliza Modesta, ili mimi niwe na amani inabidi Aquino auawe.
Hilo mbona inawezekana? Mimi nilimwachia mzigo mke wake, nikamwambia usiku mumewe akiwa amelala amhusishe na yeye.
Safi sana, hiyo nzuri. Basi inabidi usiku wa leo atakapomnusisha hayo madawa twende tukammalize, maana atakuwa hana nguvu.
Ya, huo ndo mpango sasa. Baadaye nitamkumbusha bibie amwekee madawa mume wake. Tena hii kazi naenda kuimaliza mwenyewe. Akishalewa na madawa hayo atakuwa asumbui.
Sawa, acha tusubiri hiyo siku.
Toa.
Haya, toa.
Naomba mnifungulie, maana nimeweka huko.
Ah, umeweka huko? Usijali, naitoa mbona?
Mwache atoe mwenyewe.
We vipi, mbona upokei simu? Nimekupigia mara 16 haupokei simu, shida ni nini kwani?
Sorry, nilikuwa nimelala.
Sawa, ulishamwekea mume wako kama nilivyokuelekeza?
Hapana, bado.
Unasubiri nini sasa? Nenda kamwekea sasa hivi, si bado amelala?
Ndiyo.
Fanya hivyo, Alafu kesho nakuletea kitu super, wewe mwenyewe utapenda.
Sawa, lakini haitamdhuru.
Haimzuru. Wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Na usipofanya hivyo mimi na wewe basi. Alafu tuone nani atakayekuwa anakupa madawa bure.
Sawa. Mume wangu. Mume wangu. Aquino. Aquino. Amka. Mume wangu amka. Aquino amka. Ehe, niambie hii imekuwaje? Mbona nimemwekea mume wangu alafu amelegea? Hata pumzi yenyewe anapumua kwa shida. Kwani wewe ulisema haitamzuru, lakini mbona imekuwa hivi?
Ah. Basi vizuri.
Vizuri vipi? Kwani imekuwaje? Wewe ulisema haitamdhuru, mbona mtu anatetemeka lakini? Eh? Alo? Alo? Wewe?
Oya, mambo yamejipa huko. Sasa mimi naenda kumuua.
Fresh. Ila kuwa makini. Maana master anakuaga na akili nyingi sana.
Hakuna akili mbele ya madawa wewe, hasa yale niliyomchanganyia makali sana. Yaani kwa kifupi atoboi.
Safi. Nikutakie kazi njema.
Baridi, wewe niaminie.
E bwana, wanasemaga mjumbe hauawi, na sisi kama wajumbe tumetumwa na Chris Bando tuwaambie kuwa yuko pamoja na ninyi kwenye vipindi vyote, kwenye shida, na kuhakikisha kila mwenye laini ya Halotel ni
kwenye raha, mpaka Maka, Sasa basi, kama una line ya Halotel, mtafuti Chris Bando akususie GB za mwezi mzima kwa gharama nafuu mno.
mwendo wa kuteleza tu. Sifa ya Chris Bando bwana ni uaminifu. Unamtumia kwanza pesa, kisha anakuunganisha GB na unamtumia katika lipa namba zake hizi hapa. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kumtumia pesa unatakiwa umtumie message ya uthibitisho katika WhatsApp namba yake au uwasiliane naye kupitia namba hizi hapa. Sasa Chris Bando ana namba 4 za mawasiliano, ila sisi kwa leo tutakutajia mbili tu: 0766 58 65 27
au 0615 754303.
Chris Bando, bei Kitonga.
Bad boy.
Tulia, usiniletee fujo katika majambo yangu.
Welcome to the game.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,